Mapenzi mema kutoka kwa mashabiki yamekuwa akiwaacha midomo wazi sana mastaa, hasa pale wanapokuwa wametoa kazi zao za sanaa. Na hili swala limeweza kumfikia Harmonize baada ya kutoa nyimbo yake ya Uno na kutoa video, basi ameweza kupokea mapenzi mema sana na makubwa kutoka kwa mashabiki. Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe kwa sababu inakupa nafasi wewe ya kuweza kupata kila video ambayo tunaiweka, lakini pia ili kupata ujumbe wa kile ambacho tumekiweka, iwe ni post ya kawaida au ni video, basi huna budi kuweza kubonyeza alama ya kengele. Sasa tunakumbuka kwamba Harmonize ameweza kutoa nyimbo yake hivi karibuni, na siku ya jana au tuseme juzi aliweza kutoa video ya Uno, na baada ya nyimbo hiyo hapo kuweza kufikisha viewers milioni 1.1 kwenye mtandao wa YouTube, Harmonize ameweza kuguswa na kile ambacho mmoja kati ya watoto wameweza kukifanya. Tukiachana na yule jamaa ambaye Harmonize anamtafuta ili ampe bodaboda, lakini pia kuna kitu kingine ambacho kimeweza kutokea. Kuna mtoto ameweza kufanya remix ya nyimbo ya Uno na yeye akaita Yumo, na kwenye nyimbo hiyo hapo ameimba kidini zaidi au amemsifia Mungu kabisa kwamba Mungu yumo kwenye vitu vingi ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo baada ya Harmonize kuweza kuiona hiyo video, aliweza kumposti mtoto huyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaweza kuandika maneno, akaandika "Oh no, this is too cute, mpaka imenitoa machozi, even angels", akimaanisha kwamba haiwezekani, hii ni nzuri sana, au this is too cute, kwamba mpaka hawa malaika, mpaka imenitoa machozi hii kitu. Lakini pia baada ya kuweza kuposti ujumbe huo hapo kwa mtoto huyo ambaye anaitwa Precious ambaye ameimba nyimbo ya Harmonize, baadaye pia Wema Sepetu Tanzanian Sweetheart akaweza kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram, pia akaweza kushare ile video akaandika kwamba this is too adorable for words, jamani kameimba sweet hadi raha, tishe sana Harmonize. Sasa Precious ndo wa kupewa zawadi, akimaanisha kwamba yule jamaa bodaboda asipewe zawadi, kwamba huyu mtoto aweze kupewa zawadi kwa sababu amefanya kitu cha utofauti kabisa. Na Harmonize aliweza kwenda kwenye sehemu ya comment ya ukurasa wa Wema Sepetu akaweza kuandika "I love this, nimetazama kama mara 10 nairudia", akimaanisha kwamba nimeipenda hii, nimeitazama kama mara 10 hivi nikiwa nairudia. Lakini baadaye mrembo Wema Sepetu akaweza kujibu ile comment ya Harmonize akaandika anastahili zawadi, mlete dukani aje kwanza afanye shopping kidogo. Na tukumbuke kwamba Wema Sepetu ana duka la nguo za watoto, kwa hiyo inawezekana kabisa huyu mtoto akaweza kupata shopping kali kabisa itakayobadili muonekano wake kutokana na kile ambacho amekifanya. Na tukumbuke kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Wema Sepetu. Kwa hiyo bado hatujajua kwamba huyu ambaye anatoa hii zawadi ni Wema Sepetu au ni Harmonize. Inawezekana kwamba Wema Sepetu anamwambia Harmonize amnunulie zawadi huyu mtoto kupitia duka lake la Wema Sepetu, au Wema Sepetu mwenyewe anasema kwamba huyu mtoto anastahili zawadi, kwa hiyo mlete dukani kwangu aweze kuchukua nguo za bure kama zawadi. Na tunavyomfahamu Harmonize, lazima atampa zawadi huyu mtoto kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ame appreciate. Lakini pia hata Wema Sepetu amekuwa akisimamia msimamo wake akidai kwamba huyu mtoto anahitaji zawadi. Kwa hiyo inawezekana kabisa hii ikawa ni bahati ya huyu mtoto ambaye Harmonize ameweza kuvutiwa naye na kile ambacho amekifanya. Na nyimbo ya Uno imezidi kuvuka borders na imezidi kufanya vizuri sana kwa kile ambacho Harmonize ameweza kukishuhudia, kimeweza kumshangaza kabisa hadi watoto kama hivi wameweza kuimba na Wema Sepetu mwenyewe ameweza kuikubali. Na hii sio mara ya kwanza kwa Wema Sepetu kuweza kukubali kitu ambacho anakifanya Harmonize. Na kumbuka hata nyuma kwenye interview ambazo aliwahi kufanya, aliwahi kukiri kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao watafanya vizuri sana na anaamini atafanya vizuri sana kwa sababu ni msanii bora. Kwa hiyo hata alivyotoka WCB akasema kwamba anaamini Harmonize milango yake bado iko wazi na Mungu atamjalia atafanya vizuri sana. Na hata nyimbo ambayo iliweza kutoka ya Uno, basi Wema Sepetu pia aliweza kutoa comment yake na akaweza kuonekana naimba na icheza na vitu kama hivyo, ikaweza kuboost nyimbo ya Uno. Kwa hiyo inaonekana Wema Sepetu ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, na hata kitu hichi ambacho kimetokea kwa huyu mtoto, basi kabisa tushuhudie, tuone kabisa Wema Sepetu atakachokifanya ni kuweza kumtoa zawadi au kuweza kumpa zawadi huyu mtoto kwa sababu amestahili. Kwa hiyo tuweze kusupport kile ambacho amekifanya huyu mtoto, lakini pia unaweza kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize ukamtazama huyu mtoto jinsi alivyoimba vizuri nyimbo ya Yumo au remix ya Uno. Lakini pia imeweza kuwashangaza watu wengi kwamba mtoto huyu ameweza kuifanyia remix kwenye maneno ambayo kama Harmonize alivyoimba, lakini yeye ameweza kuibadilisha kuwa kwenye mtindo wenye maadili, na kwamba kwa kuwa kwa umri wake ni mtoto, basi imeweza kumfaa kabisa kile ambacho amekiimba. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo baada ya kuweza kusema hayo, tafadhali unaweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisite kuweza kubonyeza kitufe chenye alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa kupitia hapa Bongo Fasta.